Jumapili tarehe 7 mwezi wa 10 2018, tukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Liverpool City lazima kieleweke tu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Masoud Djuma kimenuka Msimbazi, kocha Masoud kimenuka Msimbazi. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga versus Mbao FC fyeka sukuma ndani. Na habari nyingine nasema maskini Masoud Djuma. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dalali asema waliovamia Bunju na wajua. Na Mbeya City kidume Mbeya Dabi. Mbeya City imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons, hivyo kuibuka vidume katika Mbeya Dabi. Habari nyingine katika gazeti nasema Revocatus Kuuli abaga Manyanga TFF, ni yule aliyesimamisha uchaguzi wa Simba. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema ajibu Makambo waachiwa mbao, kocha Yanga awapa kazi maalum kuhakikisha pointi tatu zinapatikana baada ya suluhu dhidi ya Simba Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho asema jamani, msinilaumu mimi, lakini hata hivyo aliweza kushinda magoli 3-2. Unai Emery na mikakati kuipaisha Arsenal. Na habari nyingine nasema Gundogan atia neno mechi Liverpool versus City. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Stars afunguka kuichapa Cape Verde. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Rais Simba akili Juma ni kirusi. Rais Simba akili Masoud Djuma ni kirusi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kakolanya alivyoruka viunzi hadi kuwa shujaa Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema kumbe wepesi, rekodi za ikataa Man City Anfield kachapwa zote. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sanchez ambeba Mourinho EPL, ni baada ya kuingia na kusawazisha goli mojawapo kati ya magoli matatu ambayo yalifungwa na Manchester United. Na gazeti jingine, gazeti Mzalendo likipambwa na habari kubwa inasema Mwinyi Zahera kuwatema hawa Shishimbi kuwakosa mbao. Na habari nyingine katika gazeti nasema tutaifunga Cape Verde, asema Amunike, kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars. Amunike akisema kuwa tutaifunga Cape Verde. Na habari nyingine katika gazeti nasema Iglesias amchefua mpenzi wake. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele nasema Simba yampeleka Masudi Yanga, asitishiwa mkataba, Kichuya Okwi wacheka. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yashtuka yajipa taji. Habari nyingine katika gazeti nasema figisu za Msimbazi za mbeba Yondani, Boko Kagere wapewa bao 45. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwanaspoti la Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 10 2018. Masudi alitua Msimbazi Oktoba mwaka jana akitoka Rwanda na kuwateka mashabiki ndani ya klabu ya Simba hiyo. Lakini sasa Simba inasemekana kwamba imempeleka Masoud Djuma Yanga, asitishiwa mkataba wake. Na gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapora simu za wachezaji mbao, kocha Amri Saidi atangaza kiama Jangwani. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na mrithi wa Masoud Djuma huyu hapa ang'oka Simba kutua AFC Leopards Keja. Na habari nyingine katika gazeti nasema Okwi atoa mkosi ligi kuu, apiga bao Simba ikiua African Lyon 2-1. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera aacha sumu ya kuiua mbao da. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Wakati habari nyingine hapa Tanzania iliandikwa kimakosa kwa kuwa Prisons yaisukuma ndani Mbeya City, badala yake ni kuwa Prisons yasukumwa ndani na Mbeya City. Na gazeti hili la Dimba katika ukurasa wake wa mwisho linapambwa na habari kubwa inayosema dawa ya moto, Guardiola awapania Liverpool kinoma. Ni big match hiyo. Cazorla atupia bao la kwanza tangu 2016. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mwenye ligi tumerudi. Na habari nyingine inasema Zahera atoa tahadhari Yanga. Na habari nyingine katika gazeti inasema Liverpool versus Man City, hiyo ni big match itakayopigwa leo kuanzia mishale saa 12:30 jioni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yazidi tena kete Simba Dar es Salaam. Simba 2 Africa Lyon 1. Masoud Djuma bye bye Simba, Mbelgiji amng'oa. Ndio gazeti la Sport Extra likiwa limepambwa na habari kubwa hizo, likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 7 mwezi wa 10 2018. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.